Mr. Diamond, naitwa Happiness John Bosco Shayo. Mimi ni binti mwenye miaka 21. Taaluma yangu ni kuandaa proposal za vipindi vya medias, lakini nimebezi sana upande wa watu wenye uhitaji. Nina vipindi viwili ambavyo nilikuwa ninaomba kama hutojali japo kimoja kiweze kufikishwa katika jamii. Kati ya hii Tanzania Disabled Talent au Isikie Sauti Yangu. Isikie Sauti Yangu imebeba jamii nzima kwa ujumla. Tanzania Disabled Talent imebeba walemavu, kwa sababu ninaamini hata yule aliye barabarani anaombaomba ana kipaji chake maalum ambacho kikifika katika jamii hutomkuta tena barabarani akiomba. Wapo ambao wapo vitandani, wapo ndani wanafungiwa, lakini wanaweza kufanya mengi makuu, ila ni kwa sababu tu hawajaguswa mkono, hawawezi kulifanya hilo. Mimi niliguswa sana sana na sana na sana, nikasema sisi pia tuna vipaji ila tunashindwa kuguswa mkono. Lakini nikianzisha Tanzania Disabled Talent, wapo hata kama kwa kuwafata tutawafata, ila wapo kama alivyojitokeza mama yangu pale na akasaidiwa na akaweza kuonesha kipaji chake kimemuingizia kipato gani. Mr. Nasib Diamond, mimi naomba kama Happiness, hili ni ombi langu la kwanza na ilikuwa ndoto yangu kubwa sana na kuomba.
Mimi nashukuru sana, lakini pia napenda pia napata mawazo tofauti kama hayo. Kunapokuwa kuna mawazo tofauti yanakuwa ni mazuri zaidi. Uzuri niko na mkurugenzi wa vipindi upande wa radio Bwana Neli. Nafikiri utazungumza, utalinki naye, na baada hapo pia kama ulivyozungumza utamuelezea kiundani na muone mnaweza mkaiweka vipi. Kwa namna alivyozungumza inaonekana kitu ambacho kinatija, na sidhani kama watu washawahi kuwashika upande huo. Wanaonekanaga wao wenye talent ni watu wengine. Kama la disable ni kitu kizuri, kwa sababu naamini kuna watu wana vipaji kwenye upande huo, na naamini kama kwa nafasi ndogo tuliokuwa nao tunaweza tukafanya vikaonekana vipaji vyao na kutengeneza ajira zao, kujiajiri.
Tukiendelea na Coral Paint, nashukuru sana dada kwa proposal yako hiyo. Mimi kiufupi nikwambie tu kura yangu ya ndio unayo, imepita hiyo. Kwa hiyo sina shaka kabisa katika kuipitisha hiyo. Ni idea nzuri sana. Sijui kama una uhitaji wa rangi sasa, tuje hapo. Mimi nakuthibitishia katika mtu wa pili, maana ya kwanza alitajwa Yasini, wa pili nakupa wewe. Kama kuna uhitaji wa rangi bwana Beka naomba muulize, na kama kuna sehemu inatakiwa imaliziwe nafasi hiyo apewe.